Siku moja tu baada ya maandamano kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali humu nchini. Jijini Nairobi, baadhi ya waandamanaji waliingia bungeni ambapo uharibifu usiokadirika ulishuhudiwa. Waandamanaji hao wakiharibu ua linalozingira majengo ya bunge na barabara kuu ya Uhuru Highway. Aidha, walifanya uharibifu wa mali katika mabunge yote mawili, bunge la kitaifa na la seneti. Afisi ya gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja katika eneo la City Hall vilevile haikusazwa kwani iliteketezwa moto na waandamanaji hao. Wafanyabiashara nao wakieleza hasara iliyowakumba baada ya biashara zao kuvunjwa na waandamanaji.
Hii ni total thuggery, na wale wamefanya hii kazi ni watu walikuwa wanajua ile kitu wanataka wanafanya. Kama sisi tulifunga hii duka Jumatatu, kawaida tukafunga vizuri. Leo asubuhi tumekuta, jana tukaona kuna shida hatukuingia. Leo asubuhi tumekuta hakukuwa na security, duka yetu imevunjwa. Ndani kwa hii duka tunauza kamera aina ya Canon, Nikon na Sony na lenses zake, very expensive lenses. Latest camera tulikuwa nazo zote, na saa hii ndani hakuna kitu yoyote. Kaunta zote pahali tulikuwa tumefungia kamera zote wameharibu na wamechukua kila kitu. Tulikuwa nafanya repair also, items za customer zote zimeenda, so tumepata hasara ya mamilioni ya shilingi kwa hii duka.
Katika kaunti ya Eldoret, wafanyabiashara wamepata hasara kubwa baada ya maduka yao ikiwemo kilabu inayomilikiwa na mbunge Oscar Sudi kuporwa na maelfu ya vijana, huku wananchi wakiitaka serikali kuu kuwasikiza vijana hao.
Mi ningeomba serikali isikize vijana na wakae chini waelewane, kama ni mambo ya kupitisha bill waangalie venye watasuluhisha zile vitu watatoa zenye haziwezekani.
Chini na mahustler asikie mahustler bila anaokaa. Juu ni sisi tulipitisha yeye akuwe president, so angekaa chini na raia asikie, asipitishe vile tu anataka.
Aidha, katika kaunti ya Machakos, waandamanaji waliokuwa na hasira walichoma afisi ya serikali ya kaunti pamoja na bunge la kaunti hiyo, huku wazimamoto wakichelewa kuzima moto huo kwa takriban dakika 30. Na katika kaunti ya Embu, baadhi ya magari yalichomwa huku afisi za serikali ya kaunti hiyo zikiteketezwa pia, jambo lililosababisha hasara kubwa. Alice Muthoki, Undugu TV.